Na kukaribisha katika sehemu ya tatu ya simulizi iitwayo Samaira. Tulipoishia ni pale baada ya Ariani kunyang'anywa ile hela. Aliachiwa, hata bibi naye aliachiwa. Ariani alianza kuwaza maneno ya bibi. Kwanza kipofu. Ataamini vipi kama si yeye aliyemfanyia kile kitendo? Ariani aliinama na kumwinua bibi, kisha akamwegemeza kwenye ukuta vizuri. Bibi alianza kuongea.
We kijana, nini wataka kunifanyia na uzee wangu huu? Nishazeeka mimi.
Bibi aliongea kwa sauti iliyoambatana na kilio na kumfanya Ariani agundue kuwa bibi anapitia kipindi kigumu. Bibi aliendelea kuongea.
We kijana, nasubiri ufanye unachotaka. Wanawake wengi wazuri saizi yako, lakini wataka kunifanyia mimi bibi kizee.
Ariani aliona hapa asipomnyamazisha yule bibi ataleta msala. Ariani alihisi kitu kwenye mwili wake. Alivyopeleka mkono kwenye shingo alikutana na damu. Kumbe wale vibaka walimuumiza na roba lao la mbao ambalo lilikuwa limewekwa misumari yenye ncha kali. Ariani alishangaa kupata jeraha kubwa kwenye mwili wake. Alichokifanya, alichukua mkono wa bibi kisha akaweka kwenye sehemu aliyotobolewa. Kisha Ariani alianza kuongea.
Bibi, sio mimi niliyekukanyaga kwenye shingo yako, bali kuna vijana wenye tamaa zao wamenikaba na kuninyang'anya ka 2000 kangu. Bibi, ona hiyo damu hapo. Nimeumizwa kisa wanataka ile hela.
Maneno ya Ariani yalimfanya bibi ashushe mkono taratibu na kusema,
Pole kijana wangu, pole sana. Niliongea bila kujua. Macho yangu hayaoni na sikujua kama tumepitiwa na watu wabaya. Nisamehe sana kijana wangu.
Bibi aliongea huku akijiseti vizuri na kumpigia Ariani magoti, ila Ariani aliwahi na kumuinua bibi, kisha akamuingiza ndani ya nyumba. Katika nyumba ambayo Ariani alikuwa akiishi ilikuwa na vyumba viwili vinaangaliana na kisebule kidogo mno. Ariani alichokifanya, alimuingiza bibi ndani, akachukua kibeseni kidogo, kisha alimkalisha bibi kwenye stuli. Wakati huo giza lilishaingia. Ariani aliwasha taa yake ya kuungaunga na betri, maana nyumba yake ilikuwa haina umeme. Aliita, "Bibi, kaa vizuri, nikutolee hivi vipande vya chupa ambavyo vimesalia kwenye goti lako." Bibi alikubali, kisha akanyosha miguu na Ariani akaanza kuvitoa taratibu, huku bibi akiugulia maumivu. Ariani alivyomaliza aliosha lile jeraha vizuri na maji, na alivyomaliza akachukua chumvi alimpaka bibi. Bibi alipata maumivu makali baada ya kuwekewa chumvi. Kwa kuwa Ariani hakuwa na hela ya kumpeleka hospitali, ndipo alipoamua kumtibu kama hivyo. Baada ya kumaliza, alimpeleka bibi kwenye chumba ambacho ilikuwa anakitumia mama yake. Ariani aliwaza moyoni mwake, wewe bibi umeshazeeka, si wa kuteswa kiasi hicho. Hata kama wanataka ufe, ila sio kwa njia hiyo. Wacha nikustiri kwenye hiki kibanda cha mama. Najua mama yangu mahali aliko atajua wema ninaoutenda. Ila mama, ushawahi kuniambia fadhila nisizisubiri, hizo Mungu atanilipa na si mwanadamu. Bibi, lala hapo, ngoja nifanye mpango wa kupata chakula. Ariani alimlaza bibi huku akiwaza maneno mazito, kisha akamwaga anatoka kitambo kidogo tu anaenda kumtafutia chakula. Ariani alitoka nje na kuwaza nani atamsaidia ama kumkopesha walau 1000 ili amnunulie yule bibi chakula. Ariani aliwaza akajisemea, wacha niende kwa rafiki yangu Abasi, huenda atanisaidia. Alitembea kidogo maana hapakuwa na umbali mrefu. Hatimaye alifika na kumkuta Abasi akiwa nje. Oye Abasi, vipi? Mbona leo kwenu watu wengi? Kuna shughuli nini? Ariani alimuuliza Abasi. Abasi alimjibu, hamna shughuli bwana. Leo kulikuwa na sherehe ndogo hapa ya kuzaliwa mdogo wangu Gwae. Oh, Kagwae kamekuwa eh?
Ndo kamefikisha miaka 3 ama 4? Ariani aliuliza. Abasi akamjibu, kashafikisha 3. Ariani wala hakupenda kupoteza muda. Alienda moja kwa moja kwenye mada iliyompeleka kwa Abasi. Ariani alimuita Abasi. Abasi, nina shida ndugu yangu, kama ujuavyo. Mi maisha yangu ya kuungaunga. Sasa cheki hapa shingoni. Vibaka wameniparua kinoma, halafu wamenikuta mimi nina buku 2. Wameibeba na makofi juu wamenitandika. Da, ukweli hapa nilipo sina hata 100. Halafu shida sio mimi. Kuna bibi mmoja yuko pale homu, ana njaa leo siku ya 3 ajala. Anataka walau apate chochote kile chakula ndugu yangu. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Mtunzi ni Mogi Shine, msimuliaji ni mimi Elizabeth Tanzania, ninayepatikana kupitia namba 0686 72 32 07. Utaipata kupitia YouTube chaneli yetu ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kuendelea kufurahia mwendelezo wa simulizi hii. Pia unaweza ipata bila kusubiri ndani ya Android application iitwayo S-Mix App inayopatikana Google Play Store. Abasi alimshika Ariani bega na kumwambia, rafiki yangu, kuhusu msosi ondoa shaka kabisa. Pilau ambalo wamepika kwa ajili ya sherehe limejaa ndi. Sasa ngoja nikakuibie chap pale jikoni, alafu nakuletea ndugu yangu, sawa? Ariani alimshika mkono Abasi kisha akauliza, je, wageni wakipelea msosi itakuwaje? Abasi alitabasamu na kusema, wageni wakipelea wanaenda kula makwao bwana. Subiri tuokoe maisha ya huyo bibi ambaye unamsemea na njaa. Kwanza hawa watu ambao wamekuja kwenye sherehe wameshakula makwao, hivyo usiwe na shaka nao kabisa. Abasi aliongea huku akiondoka. Alifika jikoni na alikuta sufuria la pilau bila kuchelewa. Alichukua kindoo akachota sahani kama 5 hivi, akaweka kwenye kindoo. Kisha akachukua bakuli akachota na nyama, akafunga upesi upesi, kisha akatoka nje. Oya Ariani, shika msosi huu hapo, mkale mshibe, alafu kesho shule. Hivyo pilau likibaki atakula bibi kiporo na maisha yatasonga, sawa rafiki yangu? Ariani alipokea kile kindoo. Kwanza alishangaa, chakula kimejaa ni kama vile chakula watu 6. Ariani alitaka kusema jambo, sema Abasi akamwambia, oya, ondoka hapa, tusije tukakutwa hapa, mtashinda njaa. Ariani aliondoka na kumshukuru Abasi sana. Hatimaye alifika nyumbani na kumkuta bibi bado anaugulia maumivu. Ariani alimuinua bibi kitandani na kuosha ile chumvi kwenye jeraha, halafu alimpaka mkaa fulani hivi. Ariani akiwa amekaa karibu na bibi alisikia tumbo la bibi likiunguruma kwa kasi mno. Ariani alimwangalia bibi na kujua kwamba ana njaa kali mno. Alichofanya, alichukua sahani na kupakua, alimnawisha bibi mikono. Bibi, karibu chakula. Kwa kuwa bibi haoni, Ariani alimshikisha bibi sahani, ndipo bibi alianza kufakamia lile pilau kwa fujo. Bibi alipiga sahani 2 na mchuzi wa nyama, maana nyama alisema yeye hali meno yake hayako vizuri kwenye kutafuna. Bibi baada ya kushiba alimshukuru Ariani, kisha akapewa na maji akanywa. Ariani alimshika bibi mkono na kutaka kumwambia kitu. Kitendo cha Ariani kumshika tu bibi mkono, alikumbuka kipindi yupo na mama yake. Siku hiyo mama yake alikuwa anaumwa. Alimsaidia kumlisha chakula na alivyomaliza kula, mama yake aliomba mwanaye amshike mkono. Ndipo Ariani alimshika mama yake mkono na kuanza kumwambia, Mama, lala salama, ugua pole. Mungu akulinde na shari za usiku huu na akupe heri za usiku huu. Pia uwe na njozi njema na akujalie uzima, kesho uamke ukiwa mzima. Da, yale maneno Ariani aliyakumbuka, na leo hii kaushika tena mkono wa bibi. Ariani alianza kumwongelesha bibi. Bibi, hapa naishi peke yangu. Mama yangu aliondokaga hata sijui aliko.
Hivyo nakuomba ukae hapa bibi hadi utakapopona. Bibi, mimi ni mwanafunzi, ninasoma. Kesho nitaenda shule. Pia mimi nitahakikisha kwamba unakula. Mimi nionavyo bibi, nikirudi shule nitafanya vibarua, nitapata hela na tutakula. Na ukiamua kuondoka basi usisite kuniaga. Nakupa na ufunguo huu hapa bibi. Kesho kama utafanikiwa kupapasa mlango uweze kufungua na kutoka. Sasa wacha nikuache ulale. Kesho nitakuaga asubuhi wakati naenda shule. Bibi alimsikiliza Ariani taratibu, machozi yalianza kumtoka. Kisha akamwambia,
Nakuombea usome kwa bidii mjukuu wangu, ila hutaweza kukaa na mimi, angali mwanafunzi, huna kazi, hutaweza kuhudumia matumbo mawili mwanangu. Sawa, nisiongee sana, nikutakie usiku mwema, kesho tutaongea.
Ariani alimfunika vyema bibi kisha akatoka na kuingia kwenye chumba chake. Alianza kujisomea kama kawaida yake. Hadi saa 9 usiku aliingia bafuni akaoga kisha akalala lisali moja tu. Asubuhi na mapema alianza safari kuelekea shule. Alifika na kukuta shamra shamra za wanafunzi wakijiandaa na mechi. Ariani naye alijipanga, maana aliambiwa kama kuna mwanafunzi anajua kuimba basi atatumbuiza, maana mziki ni mojawapo ya sanaa. Ariani akiwa amekaa, Jessica alimfuata na kuja kwa mbwembwe. Ariani, hivi kwa nini unapenda kukaa mwenyewe au kisa akina Musa na Kudra wanakuonea? Ariani alimtazama Jessica kisha akamwambia, hapana, sio hivyo. Mimi najikuta tu nipo mwenyewe, hata sielewi. Huwa najihisi niko tofauti na watu wengine. Jessica alimwangalia Ariani macho na kumwambia, hivi we Ariani, huwa unajiangalia kwenye kioo kweli? Uone jinsi ulivyokuwa mzuri. Ariani, nakupenda, ila utanisamee kama nitakuwa nimekosea. Ariani kwa mara ya kwanza kusikia anapendwa na Jessica, ambaye kila mara huwa anamwambia anavutiwa naye. Basi alimwangalia Jessica kisha akamwambia, asante Jessica. Jibu la Ariani lilimfanya Jessica ashtuke na kusema, Ariani, mbona umesema asante tu? Au mimi mbaya? Kiukweli Jessica kiumbo kaumbika na anavutia na kashingo kake karefu, hipsi zilizochomoza vyema, kifua kikiwa kimesimama dede. Ariani alimshika Jessica mkono na kumwambia, nimesikia, hivyo niache, kuna kitu nafanya sasa hivi. Maneno ya Ariani yalimfanya Jessica akaondoka kwa unyonge na kwenda kujumuika na wanafunzi wenzake. Wakati akina Musa na Kudra wapo wanapanga namba kwa ajili ya mechi ambayo watakutana na shule ya jirani, mara rafiki yake Kudra alikuja ambaye anaitwa Juma wakiwa na Isa. Walimkuta Ariani amekaa. We boya, unapenda kujitenga sana. Tumetumwa na Kudra tuje tukufanyie jambo. Ile Ariani anataka kuinuka tu, alishangaa shati lake la shule linapakwa masizi. Shati likachafuliwa tena, wakaona haitoshi, wakalichana kwenye bega. Kisha walianza kumcheka Ariani na kusema, muone kwanza jitu zima chafu. Kwa kuwa Ariani alikuwa kakaa darasani peke yake na wanafunzi wote walikuwa wamekusanyika nje, basi akina Juma na Musa waliweza kumtoa nje na kumburuza. Hatimaye akatolewa nje kabisa. Wakawa wanasema, mchawi huyu, huyu mchawi amejipaka masizi, anataka kuwaloga akina Kudra na Musa ili wasiongoze darasani. Shule nzima walianza kumcheka Ariani na kumnyoshea kidole kwamba yeye ni mchawi. Ariani alijitazama shati lake lilivyochafuliwa na kuchanwa pasipokuwa na sababu yoyote. Kisha akawaangalia wanafunzi wanavyomzomea. Ariani aliondoka akiwa anadondosha machozi. Ile anataka kugeuka, aliangalia kwenye mti mmoja. Alikuwa kasimama Samaira akiwa anashuhudia tukio alilokuwa anafanyiwa Ariani. Samaira alikuwa ameshika begi, akajikuta analidondosha. Wanafunzi wengine walimuonea huruma, wengine walicheka. Basi ile aibu ilimfanya Ariani aondoke. Lakini ile anageuza kichwa, alishuhudia Samaira ambaye alikuwa kashuhudia kila kitu.
Samaira alijikuta anadondosha begi lake huku akikosa jambo la kufanya. Siku za michezo wanafunzi huwa wanaenda na simu shuleni, lakini kwa kuibia. Walianza kumpiga Ariani picha. Ariani aliondoka zake na kuzunguka nyuma ya darasa. Alienda kukaa na kujiinamia. Alianza kulia na kujidharau, huenda yeye ulimwengu haumtaki, ila yeye anang'ang'ania tu. Ariani alianza kulia taratibu huku kajiinamia. Tukirudi upande wa pili kwa kina Kudra, Juma na mwenzake Isa walimfuata Kudra na kumwambia, "Oya mwamba, tushafanya ile ishu. Ariani kazomewa vibaya mno, hasa hasa na watoto wa kike. Kidato cha kwanza hadi cha tatu wamemcheka mno, na kidato cha nne pia nao wamemcheka. Hivyo tushamharibia sifa. Haiwezekani aongoze kwenye masomo halafu anataka eti aje aimbe mziki. Uliona wapi?" Musa alidakia na kusema, "Sasa huyo choko si atadhalilisha shule? Ana mashairi gani ya kuflow hadi shule ikapata sifa?" Kudra alivua shati na kusema, "Huyo bwege asiimbe wala kupewa nafasi, ataharibu kila kitu. Kwanza mimi nitaenda kuimba, halafu wewe Musa una rap." Basi walipeana moyo, kisha Kudra aliwapa Isa na Juma 20,000 kwa kazi waliokuwa wameifanya ya kumharibia Ariani na kumtengenezea sifa mbaya kuwa yeye ni mchawi. Turudi upande wa pili wa Ariani. Wakati Ariani akiendelea kulia huku akijinamia, kuna mtu alikuja na kusimama mbele yake huku akionekana yupo kimya. Ariani aliacha kulia na kujisemea moyoni, ubaya ubaya, hata wanichafulie jina na sifa yangu, waniite mchawi poa, nitahakikisha na mimi napata nafasi ya kuimba. Ariani akainua kichwa chake taratibu. Alishtuka baada ya kumkuta mrembo bibie Samaira kasimama mbele yake huku kashikilia begi lake. Samaira aliita, "Ariani, pole." Ariani alifuta vizuri machozi yake na kushindwa kuitikia ama kusema asante. Samaira alitabasamu na kumwambia Ariani, "Ariani, uliniambia unajua kuimba. Akina Musa wasikukatishe tamaa. Halafu mimi napenda sana watu wanaoimba. Kama utakuwa mwimbaji mzuri utakuwa rafiki yangu tena. Urafiki utapitiliza mipaka." Samaira aliongea huku akifungua begi lake. Ariani naye alijibu, "Nitaimba tu hata wafanyeje." Maneno ya Ariani yalimfanya Samaira afurahi. Samaira alitoa shati kwenye begi na kumwambia Ariani, "Vua hilo shati ambalo amekuharibia, vaa ili hapala kwangu. Huwa sivagi mara kwa mara, maana huwa ni kubwa kama zari." Ariani alipewa shati na Samaira aliinuka taratibu na kuvua lile shati kisha akavaa ambalo amepewa na Samaira. Kabla Ariani hajamaliza kuvaa shati, mara Jessica alikuja akiwa anakimbia. Mkononi ameshika shati. Ile anafika tu anakuta mtaalamu Ariani ameshavaa shati alilopewa na Samaira. Jessica akiwa na hema juu juu alianza kuongea. "Ariani, nimepata taarifa zako, eti umechaniwa shati na akina Isa, halafu wamekupaka masizi. Ndo nimekimbia chooni fasa nikavua shati langu, nikavaa t-shirt ya shule, kumbe Samaira kaniwahi." Ariani alimwambia Jessica, "Umechelewa Jessica, ila asante kwa kunijali." Jessica alimwangalia Samaira kwa jicho la wiziwizi na kujisemea moyoni, "We Samaira, we ni rafiki yangu, mbona unamfuatilia Ariani? Nishakwambiaga mimi nampenda. Sijui mna mahusiano ya chini chini, lakini we Samaira, ujue we ni mzuri kuliko mimi. Ndio maana sipendagi kabisa kutembea na wewe, maana kila tukipita wanaume wanakusifiaga wewe tu, japo ni rafiki yangu, ila nina kawivu." Hayo yalikuwa ni mawazo ambayo bibi Jessica aliwaza baada ya kukuta Ariani ameshapewa shati na Samaira. Jessica alimwangalia Ariani na kusema, "Halafu Ariani, nilikuwa kwa Madam Farida, nimeambiwa na wewe upo kwenye listi ya wanafunzi ambao wataimba. Ni kweli?" Jessica aliuliza. Ariani aliwashika mikono Jessica na Samaira. "Ndiyo, nitaimba." Jessica alifurahi, pia Samaira naye alifurahi. Mara kengele iligongwa. Wanafunzi walikimbia na kukusanyika kwa pamoja kwenye sehemu ya kufanyia sherehe. Hatimaye shule ya jirani Makongo iliwasili.
Wanafunzi wote walikaa kwa pamoja, hatimaye walimu walikaa pamoja wa shule zote mbili. Mwalimu wa michezo alisimama kwenye jukwaa na kuanza kuongea na wanafunzi. Michezo oye! Oye! Wanafunzi walishangilia kwa nguvu. Elimu juu! Wanafunzi walijibu, elimu juu, juu, juu zaidi. Basi mwalimu alijitambulisha majina yake kisha akatoa ratiba ya michezo itakayoanza. Wanafunzi, kwa sasa tutaanza na mziki. Wanafunzi wenye vipaji vya kuimba huenda tutapata waimbaji wazuri kama Diamond, Alikiba, Mbosso, Diana, Nandy na wengineo. Na mastaa mnaowajua kama kina Roma, kina Stamina na Harmorapa. Mwalimu alivyosema Harmorapa, wanafunzi walicheka na kushangilia. Basi mwalimu alisoma wanafunzi watakaoimba. Tutaanza na vijana wanaotufungulia dimba. Ni vijana kutoka shule ya Mbezi. Wanaitwa Musa na Kudra. Wao wanajiita hip hop. Basi Musa na Kudra walipanda na kuanza kuimba. Kudra alianza, "Oya, mambo vipi wanafunzi wa Mbezi na Makongo?" Sauti nyingi zilikuwa za wanaume ambazo zilisikika, "Poa." Kisha wakaanza kurap. Yo, yo, usiwe mchawi kama Ariani, anatuloga wanafunzi wenzake ili tufeli yeye afaulu. Yo, yo, minister, halafu sharobaro, ukiwa na pesa mademo tashoboka. Alirapu maneno mengi ambayo aliwafanya kundi lake washangilie tu. Hata shule ya jirani hawakuwashangilia hata kidogo. Akina Musa na Kudra waliimba wakamaliza, wakapongezwa, shangwe halikuwa kubwa. Musa aliyatupa macho yake kwa Jessica, alijua labda Jessica atashangilia. Lakini japo Jessica alikaa mstari wa mbele, wala alikuwa yuko kimya tu. Samaira ndio kabisa kaziba masikio yake asisikie. Hatimaye walishuka kwenye jukwaa. Kudra alimuuliza, "Oya Musa mwanangu, tumekosea wapi? Mbona mademu wanapendaga mziki leo hawajashangilia hata kidogo?" Basi walichukia vibaya mno. Ngoja tukaone kale kachoko ka Ariani. Kama sisi tumepata shangwe kidogo, yeye ndo kabisa hatapata hata kidogo. Hatimaye mwalimu alikaribisha mwanafunzi wa shule ya jirani apande jukwaani aimbe. Walipanda Yasinta na Frenki. Nao waliimba huku wakicheza. Wanafunzi wa Makongo walionekana wakishangilia sana. Baadhi ya wanafunzi wa Mbezi nao walikubali wimbo wao. Ulikuwa mzuri, unaitwa Tusome Sana. Hatimaye wakamaliza na wakashangiliwa. Lakini Kudra na Musa waliwatazama Jessica na Samaira. Walikuwa hawashangilii. Kudra akamwambia Musa, "Oya, sikia nikwambie, ujue wale mademu ukiimba vizuri wanashangilia. Sasa kwetu hawajashangilia, ujue tumeboronga." Mara mwalimu alipanda jukwaani na kuwapongeza wanafunzi wote walioimba. Mwalimu aliuliza, "Kuna yeyote anataka kuimba? Aje hapa jukwaani. Aya anatoka Mbezi au Makongo?" Zilipita dakika mbili kimya. Hamna mwanafunzi aliyejitokeza. Akina Samaira wakawa wanamwangalia Ariani, lakini hawamuoni. Kudra alitaka kurudi tena akaimbe ili Samaira ashangilie, ila mwalimu alimwambia, "Ah, we tayari ushaimba, tunataka mwanafunzi mwingine." Pale Ariani alitokea na kupanda jukwaani na kutulia kimya. Kundi la akina Musa na Kudra walivyomwona Ariani kapanda jukwaani, walianza kusema, "Mchawi huyo, mchawi huyo, mchawi." Mara mwalimu Farida aliingilia kati na kusema, "Hapa shuleni hamna masuala ya uchawi, hebu kaeni kimya, mumsikilize huyo msanii." Ariani alishika maiki na kuanza kuimba kama hivi: Pendo ni kitu chema, alishawahi kunielezaga mie, tena mengi aliyasema mama, kwa ushauri alinisusia mie. Tupendane wote ni wanadamu, aya nini tutengane, wakati wote ni moja damu. Mapenzi ya dhati hutoka moyoni, tazama unalia umati, Mapenzi yamewaumiza moyoni, asikudanganye kidume akakupenda kamwe. Kuishi kwa taabu ndo njia sahihi ya kujifanya ujifunze. Mama yangu mama, yote haya alinifunza. Leo hii nawapa huu ujumbe, sijui hata mama yangu waliko. Jamani tupendane, wote hatuijui kesho. Pale unapohisi kukwama, mshirikishe na wako rafiki. Tupendane, tufanane, tufaane, wote ni wamoja. Ariani aliimba wimbo mrefu uliwafanya wanafunzi wote wasimame na kumshangilia. Samaira alikuwa wa kwanza kupanda jukwani na kwenda kumkumbatia Ariani. Jessica alifuatana naye, alimkumbatia Ariani. Wanafunzi wa shule ya jirani wote walikimbia kwenda kumkumbatia Ariani. Wanafunzi walizidi kushangilia. Walimu wa pande zote mbili walimpongeza Ariani. Sasa shule nzima, hasa wanafunzi wa kike, wakawa wanataja jina la Ariani. Ariani, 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 Ariani. Tukirudi kwa Kudra na Musa, waliondoka na kusema, we Ariani, tutahakikisha unaacha shule ama unahama shule. Sisi ndo watoto wa matajiri. He, jamani, huyu mwanafunzi ni kiboko sana. Ameimba wimbo mzuri tena kwa hisia kali. Inaonekana ni mwimbaji mzuri. Ni maneno ya mwalimu mmoja wa shule ya Makongo akimuuliza mwalimu mwenzake, naye alimjibu, huyu mwanafunzi hata sisi anatushangaza. Siku hizi kwanza amekuwa mwanafunzi bora, hata kwenye masomo anafanya vyema, tofauti na alivyokuwa nyuma. Alikuwa anashika nafasi ya mwisho. Basi walimu walimsifia Ariani. Wanafunzi walihamia kwenye uwanja wa mpira wa miguu ambao akina Musa ndio walikuwa vinara wa timu. Lakini siku hiyo kila walivyojaribu kucheza dhidi ya maadui zao ilikuwa ngumu. Siku hiyo walifungwa mabao 2-0, huku mpira wa wanawake wakiongoza kwa mabao 10-3. Siku hiyo ilikuwa mbaya kwa upande wa kina Kudra. Kwanza wakati wapo uwanjani hawakusikia wakisifiwa na wasichana. Ni sauti za kiume tu ndio zilikuwa zikishangilia. Hata hivyo kulipelekea wakose nguvu na kuishia kufungwa. Wanafunzi wote mawazo yao hayakuwa kabisa kwenye kushangilia timu za shule zao. Lakini siku hiyo kila mmoja alikuwa akimwaza Ariani na kutamani akae naye karibu, maana walivutiwa na anavyoimba. Hello, mambo mpendwa. Ni sauti ya binti mrembo wa shule ya Makongo. Alikuwa akimsalimia Samaira. Samaira ni msichana asiyekuwa na maringo. Aliitikia salamu ya huyo msichana ambaye aliongozana na rafiki zake watatu wa kike. Yule mdada alianza kuongea. Mimi kwa jina naitwa Joyce, nipo kidato cha 3 na rafiki yangu huyu hapa cheupe anaitwa Nana na huyu anaitwa Lucy. Samaira alitabasamu na kusema, asanteni sana, nafurahi kuwafahamu. Kabla hajamaliza kuongea, Jessica naye alifika na kumwambia Samaira, Samaira, Ariani yuko wapi? Mbona simuoni uwanjani? Sijui aliko, mimi mwenyewe namtafuta niongee naye hata simuoni. Samaira alimjibu Jessica. Jessica alibaki kipepesa macho huku na kule, kisha Samaira akauliza, we Jessica, si ulikuwa haumpendagi Ariani wewe? Ulikuwa unasemaga oh mchafu, oh sijui nini, lakini shoga yangu nashangaa siku hizi wamtafuta hatari. Yale maneno ya Samaira yalimuingia Jessica na kuwaza, ni kweli Ariani nilikuwa namchukia na nilikuwa namchongea kwa akina Kudra, anapigwa na shangilia, lakini siku hizi najikuta nampenda hata sijui kwa nini. Mara Samaira aliwageukia wageni wake kina Joy na kuwauliza, ehe, niambieni wapendwa, achana na huyu rafiki yangu Jessica. Joy alimwangalia Samaira kisha akang'ata kidole na kuuliza, ehe, eti yule mkaka ambaye alikuwa anaimba ameenda wapi? Maana tuliona wewe ulipanda jukwani na kwenda kumkumbatia, bila shaka tukajua ni rafiki yako. Samaira aliwajibu, jamani, yani hata sijui mahali aliko. Basi wale wadada waliondoka zao na kuendelea kumtafuta Ariani. Joy alianza kuongea, jamani, nimempenda sana huyu mkaka, anaimba vizuri, alafu handsome. Sijui nitampata wapi. Hebu tuneni turudi kule tukamtafute.
Mara Nana alidakia na kusema, hata mimi yani nilivyomsikia naimba mwili wangu ulisisimka, yani natamani angekuwa mpenzi wangu, ningefaidi mimi. Nitamwambia baba anihamishie shule hii ya Mbezi nimpate Ariani. Nana alisema vile. Mara Lucy naye alidakia, jamani, hata mimi nataka nihamie hii shule. Mara Joy naye akasema anataka naye ahamie. Tukiachana na hao wasichana wa shule ya Makongo, basi makundi ya wanawake yalikuwa yakipishana, kila mmoja anamuulizia Ariani. Samaira naye alimtafuta Ariani kweli, ila hakufanikiwa kumpata. Hatimaye jua lilizama na mechi ziliisha. Wanafunzi wa shule ya jirani walirudi makwao na Mbezi walitawanyika kurudi makwao. Oya Musa, yule bwege Ariani yuko wapi? Tukamuonesha adabu sasa hivi. Tushamaliza mechi na hizi hasira za kufungwa hizi nataka nikazimalizie kwake. Ni maneno ya Kudra, aliuliza huku akimalizia kuvaa viatu vyake. Musa alisema, oya, twendeni tukamsaki, hajaenda nyumbani huyu. Hatimaye kundi lao walianza kumtafuta Ariani ili wampige, lakini siku hiyo walimtafuta hawakufanikiwa kumpata. Turudi maeneo ya Tegeta. Ariani alivyomaliza kuimba alitoroka zake na kurudi nyumbani, maana alitambua amemwacha bibi yake. Kibaya zaidi alikuwa haoni. Ariani aliwaza, je, bibi akihitaji kwenda msalani ataendaje na wakati haoni? Ndipo alipochukua jukumu la kurudi nyumbani, hakutaka kuendelea na mechi za shule. Alirudi mapema na kumkuta bibi amekaa kitandani. Ariani alipasha kiporo cha pilau la jana ambalo alipewa na Abasi, kisha wakala na kushiba. Ariani alivyomaliza alimwangalia bibi yake na kuona kwamba ana muda mrefu hajaoga na mwili wake ulianza kunuka jasho. Ariani alienda kuchota maji kisha alipeleka bafuni. Bafu lenyewe la uswazi, choo hapo hapo pia watu wanaoga kama kawaida. Ariani alichukua ubao kisha akaziba tundu la choo ili bibi asije kutumbukiza miguu maana haoni. Kisha akatenga maji. Ariani alimshika bibi mkono hadi bafuni kisha akafunga mlango na kumwacha bibi akijiogesha taratibu. Ariani alirudi na kutoa begi la nguo ambalo lilikuwa la mama yake. Alitoa gauni moja na vitenge viwili kisha aliweka hapo kitandani. Bibi alivyomaliza kuoga alimwita Ariani kisha Ariani alienda kumshika mkono na kumrudisha ndani. Majirani walifanikiwa kumwona Ariani akiwa ameongozana naye na kuwafanya majirani waanze kuongea maneno. Jamani, yani mimi siwezi kumshika yule bibi mkono. Kwanza anatia kinyaa, halafu siwezi kuishi naye nyumba moja. Hayo yalikuwa ni maneno ya mpangaji ambaye anajulikana kwa jina la Mama Ashura. Alianza kuongea maneno mengi huku amekaa kibarazani na wapangaji wengine. Mama mmoja alisimama na kumfuata Ariani. Kisha alifika mlangoni na kuanza kuropoka. We mtoto, hivi una akili kweli wewe? Mama yako aliondoka na amekutelekeza kwa kushindwa kukulea. Ulivyo na akili sifuri, eti unamchukua huyo bibi sijui msukule, unataka umtunze. Nyoo, wewe mwenyewe hata mafuta ya mgando hapo kununua tabu. Utaweza kumtunza huyo bibi? Eh? Hebu mtoe hapa. Sitaki kumuona, ananitia kinyami. Yale maneno Ariani aliyasikia. Akatoka nje na kuita, "Dada, samahani. Mbona unaongea sana? Huyu bibi nakaa naye mimi. Sasa kipi kinakuuma? Yaani msiba wa mwenzio uanze kutandika jamvi wewe. Si usubiri wa kwako? Na hii nyumba japo imechoka, ni ya mama yangu, japo sijui aliko. Hivyo wewe niache na huyu bibi." Yule mama bonge wala hakukoma. Alimteremshia Ariani wa watu matusi kuanzia kwa mama na ukoo mzima. Ariani aliingia ndani kisha akarudishia mlango. Ariani alimpa yule bibi nguo za mama yake, bibi alivaa na kuonekana nadhifu. Ariani alimwangalia yule bibi, machozi alimtoka. Alianza kuwaza, kama huyu bibi anateseka hivi, je, mama yangu huko aliko yupo katika hali gani? Ila siwezi kumfukuza huyu bibi, hana makosa na kashazeeka. Nitakaa naye japo sina hela. Ariani alimwangalia yule bibi ambaye kapendeza baada ya kuvaa gauni la mama yake. Basi kulimfanya Ariani achukue zile nguo za bibi kisha akazifua vizuri na kwenda kuzianika. Majirani walizidi kumshangaa Ariani na kumwona hana akili.
Ariani alivyomaliza kufua, mara Abasi akafika. Oi Ariani, we noma, umemaliza kuimba skuli ukapotea. Abasi alicheka. Ariani alitabasamu na kusema, yaani ndugu yangu Abasi, sijawahi kuona. Nimeshangaa leo wanawake wamenishangilia, wakaja jukwani kunikumbatia. Du, ilikuwa noma sana. Sema nini? Mimi niliondoka jana. Si nilikwambia kwamba nimepata bibi, hivyo nilikuja kumpatia chakula. Oh, kumbe umerudi kwa ajili ya bibi. Sasa bibi yuko wapi? Abasi aliuliza. Yuko ndani chumba kile ambacho mama alikuwa anakitumia, Ariani alimjibu. Basi Abasi aliingia ndani na kumkuta bibi amekaa kitandani katulia. Alimsalimia kisha akajitambulisha. Alivyomaliza Abasi alitoka nje na kumkuta Ariani amekaa nje. Oya Ariani, sasa sikia nikwambie, shuleni umenipa kazi ngumu sana. Yaani ulivyoondoka tu, watoto wote wa kike unawajua wewe, kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne wanakutafuta wewe shule nzima. Kila mtu anasema, oh, namtafuta Ariani, oh, namtafuta Ariani, mpeni hongera, ameimba vizuri. Na sio wa shule yetu tu. Sasa bwana, kuna watoto wazuri wa shule ya Makongo wamekutafuta mbaya sana. Alafu kuna warembo fulani hivi watatu noma. Akina Musa wamejaribu kuwatongoza lakini wapi. Watoto wanasema kwamba wanakutafuta wewe Ariani. Kuna mmoja anaitwa Joy, Nana na Lucy. Ni warembo kinyama. Sasa wamenipa namba zao za simu. Maana Samira aliwaambia kwamba mimi ni rafiki yako. Hivyo walitaka niwalete hadi home. Sema nikawaambia kwa leo haitafaa na namba zao hizi hapa. Abasi alimpa Ariani karatasi lenye namba hizo. Ariani alipokea na kutabasamu. Aliita, Abasi, mi nishakwambiaga bana, mi sasa hivi sipo kwenye mapenzi, ni mwendo wa kusoma tu. Kisha ile karatasi akaichanachana, hata namba hakuangalia. Kiukweli Ariani huwa hapendi kujihusisha na masuala ya mapenzi. Oya, sasa hiyo karatasi umechana. Sasa kuna hii hela Samira amenipa nikuletee. Kuna hii teni hapa. Abasi aliongea huku akimpa Ariani ile hela. Ariani aliipokea na kusema, da, afadhali itaniokoa. Mungu abariki sana Samaira. Ila kwa nini huyu Samaira siku hizi yupo karibu na mimi? Alafu ananijali sana. Isije ikawa anataka tuingie kwenye mapenzi. Hapo itakuwa msala. Ila alishasema mimi ni rafiki yake tu. Ariani aliongea huku wanaagana na Abasi. Abasi alienda kwao na Ariani akabaki nyumbani. Kama kawaida usiku ukiingia, Ariani alijisomea kama kawaida yake. Asubuhi yake ilikuwa ni Jumamosi. Ariani aliamka mapema, alienda kwa mama ntilie, alichukua maandazi na chai, kisha akamletea bibi akala. Kiukweli Ariani alijikuta akibeba jukumu la kumhudumia yule bibi. Alivyomaliza alitoka hadi maeneo ya Mbezi chini. Kulikuwa na ghorofa moja hivi inajengwa. Ariani alienda kuomba kibarua cha kufanya ili walau apate pesa ya kula hata kwa siku mbili tatu. Kiukweli Ariani kazi alipata, na ilikuwa ya kumwaga zege kwa siku 15,000. Ariani alisema ataweza, kisha akajumuika na wenzake katika kupiga kazi. Lakini Ariani alishangaa. Wale wafanyakazi wako kimya, kila mmoja wao alionekana yupo na mawazo. Hapakuwa na matusi kama ilivyokuwa kawaida ya wafanyakazi wa zege. Huwa wana matusi, utani, lakini hapo alikuwa tofauti. Hatimaye muda wa kupata chakula cha mchana ukafika. Wakati wanakula, alimfuata mmoja wa wafanyakazi ambao walikuwa wapiga zege. Akamuuliza, ndugu, vipi? Leo hapa watu wamepoa. Kwa nini? Ama kuna tatizo? Yule jamaa hakumjibu Ariani, alikuwa kimya. Ile hali ilizidi kumtia wasiwasi Ariani na kujiuliza kuna nini? Ndipo alipomfuata mfanyakazi mwingine. Alimsalimia, oi, mambo vipi? Alimsalimia kwa sauti ya chini. Yule jamaa aliitikia na kusema, poa, hebu njoo huku. Yule jamaa alimchukua Ariani na kumpeleka chemba, kisha akamwambia, unajua wewe dogo, hapa wewe unaonekana ni mdogo kiumbo, ila nikupe siri, mimi naitwa Omari. Na kuibia siri ndugu yangu. Najua unatafuta maisha, na hasa kwa kazi hii ngumu. Najua unafanya kwa kuwa una shida ya pesa. Ariani alikaa vizuri ili apate kuhadithiwa. Omari aliendelea. Hili jengo la ghorofa unavyoona linajengwa hapa, inasemekana huyu mwenye ghorofa anatoa wafanyakazi kama sisi kafara. Ninavyokuambia kuna watu zaidi ya 10 wamekufa hapa.
Tena wanakufa vifo vya ajabu ajabu. Mara mtu anadondokiwa na tofali anakufa, mara anapigwa na nondo, mara anateleza toka juu hadi chini. Nakwambia ndugu yangu, watu wamekufa wengi. Isitoshe jana kuna rafiki yangu Deo kafa hivi hivi, namuona kapigwa na shoti ya umeme, kakauka kama mishikaki, tukamzika hivi hivi. Sasa achana na hayo, leo asubuhi saa 1 kabla wewe hujaja, kuna mfanyakazi mmoja amekufa, amepigwa pia na shoti ya umeme. Ndio maana unaona kila mtu yupo kimya, kila mmoja anawaza atoke salama tu na si kingine. Omari alimaliza kumwelezea Ariani matukio ya kikafara yanayotokea katika hilo jengo. Ariani alichanganyikiwa. Mara muda wa kula uliisha, wafanyakazi walirudi na kuendelea na kazi ya kumwaga zege. Mara mkandarasi alimuita Ariani na kumwambia apandishe vipande vya mbao kule juu ya ghorofa ya 5. Ariani akiwa na mawazo ya uoga kwa matukio yaliyoelezwa, alianza kupanda na vile vipande vya mbao. Akiwa anapandisha ngazi, alimwona yule mkandarasi anakuja na yeye juu. Ariani alivyofika ghorofa ya 4, yule mkandarasi alimshika shati kwa nyuma, kisha akamvuta na kumsukumiza sehemu ambayo ilikuwa na nyaya za umeme. Pale pale Ariani alidondokea zile nyaya za umeme, na kibaya zaidi zilikuwa zimelazwa kwenye maji. Ariani alijikuta anaanza kuvibrate. Ariani akajaribu kutoa sauti lakini ikawa haitoki. Akajaribu kujinasua, wapi. Ariani akaanza kukauka na shoti ya umeme. Je, nini kitaendelea? Jamani, Ariani ndo mkandarasi kamtoa kafara au ndo vipi? Usikose kufuatilia uhondo wa stori hii katika sehemu inayofuata, na pia hakikisha una comment na kulike page yetu bila kusahau kushare, na kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe kuendelea kufurahia mwendelezo wa simulizi hii.